Spika wa kaunti ya Baringo William Kamket Kasait pamoja na wawakilishi wawili wa wadi walifikishwa mbele ya mahakama moja mjini Eldoret wakikabiliwa na mashtaka ya uchochezi uliosababisha mauaji. Kiongozi wa mashtaka amedai kwamba watatu hao wamefadhili pamoja na kuchochea mashambulizi yaliyoripotiwa katika kaunti ya Baringo wiki jana. Francis Mtalaki na taarifa kwa kina.
East Pokot sub-county within Baringo.
Spika wa Baringo Kasait Kamket na wenzake wawili ambao ni wawakilishi wa wodi katika kaunti hiyo walifika mbele ya mahakama huko Eldoret kujibu mashtaka yanayowakabili ikiwemo kusababisha mauaji na uchochezi uliopoteza maisha ya watu kadhaa. Hata hivyo, wote walikanusha mashtaka hayo.
True or not true?
Mawakili wao wanaowakilisha kwenye kesi hiyo awali walilalama kuwa haki zao zilikiukwa baada ya kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 kabla ya kufunguliwa mashtaka. Mawakili hao vilevile wamekosoa hatua ya wateja wao kushtakiwa katika mahakama ya Eldoret kaunti ya Uasin Gishu, na ili hali wanadaiwa kufanya makosa katika kaunti ya Baringo. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka alisema kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu za kiusalama.
Should be able to establish our case and the accused persons will finally be acquitted because we know there is no evidence.
Nje ya mahakama, wafuasi wao walikuwa wameweka kambi na kuandaa maandamano pindi tu watatu hao walipoachiliwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.